Alafu nini, kabla sasa turuke kwa stori za acting, eh?
Aha.
Kuna hii story moja ile happen early this week.
Mhm.
Ukitaka kujua kwa sasa huko kwa media saizi, eh? But sasa sisi tuko kwa hii inaitwa new media. So new media ni interesting because last week, I think on Friday, kuna story nilipatia wase.
Kabisa mazee.
Last week on Friday on Facebook nilibaki nimejoke juu ya HELLON. So niliona HELLON alikuwa amerelease a new song, so nikaenjoy HELLON, nikamwambia zile za nilikuwa nimeandika like, yeah, this guy is singing like we forgotten how much he messed up Esther, sindio?
Kabisa eh.
So after kuandika hiyo article, of course HELLON akarespond. So when he responded, tukaenda up tumebonga juu yake kwa podcast, sindio?
Yes.
Alafu kuna journalist jo wa GHAFLA alienda akasoma hii article, alafu akaiunderstand vile aliunderstand.
Aha.
Ushaonaga msee amemake blunder ingine mpaka unashindwa yenyewe we are part of the new media.
Alichukulia tu kighafla.
Yeah, 'cause, yeah, hivo
Alishtukia story.
'cause ndio kitu ilihappen.
Mhm.
Umse wa GHAFLA akaenda akaandika article akasema like, mwafreeka na HELLON had this discussion online. Alafu akasema but HELLON, nini, so the post elicited mixed reactions because HELLON has been accused of was accused of helping in the murder of Arunga's father.
What?
Ah.
Ushaisikia story ka hiyo?
Eh.
Z.
Alafu we saizi nikikuuliza,
No, it's something. Me, okay, I don't even know about your article. Walieka?
kuna hiyo article Buda, according we saizi ukiuliza Buda Arunga yuko alive ama yuko dead,
Ah. Mi sijui.
sindio?
Mi sijui.
Wo Buda waga alive, Buda yuko alive.
Eh.
Eh.
So wana feel nini juu hiyo story? Like how does this, 'cause me I was angry cause that article made us online media look bad. Alafu coming from GHAFLA, 'cause tusahau GHAFLA ni GHAFLA started all this ish.
Anakupata mazee.
Unajua hiyo?
Yeah.
Ushaisikiaga ile ngoma ya kina Dr. Dre, I started this gangster shit and this the mother, thanks I get.
Aha.
GHAFLA started this online ish. So kuna vitu mistakes na expect even from akina Mpasho, na expect even from Pulse Live
Yeah.
Eh.
before GHAFLA. GHAFLA have been here long enough.
Yes.
So wachukuaje hivyo?
I guess pia ni hiyo unasema, unacheki venye umesema, I guess pia new media kuna hiyo ya unavutaji aje wasee kwa story zako. Unacheki? Kuna hiyo competition ya nitakuwaje mimi ndio nasema. Reliability ya wasee wanaaminia nini gani, unaona? Sasa zingine huandika vitu ni wrong yani, juu unacheki sasa alikumisquote akasema story haziko.
Si. Mi haku ni misquote.
Aha. Lakini venye aliiweka,
Hiyo ni one of the things.
Hiyo additional information.
venye alidescribe the whole story, si venye wewe uliinyorosha, unacheki?
Tafuta hiyo story. Andika tu, I don't know kama pull down 'cause jana nili end up nikibonga na mmoja wao nikamuuliza like, hey, buda, mtablandaje hivi?
Unacheki?
Unajua ile like this guy has never been accused of murder.
Ukweli mazejo. Uh-uh. Ah, zizi hapana, hapana.
Ushaisikia HELLON amekuwa accused of murder anywhere?
Mimi najua tu alikuwaga na huyo mdenge.
Zi HELLON hakuwa na huo nini?
Mhm.
Mtu alikuwa na huo dem ni Quincy.
Ah.
Quincy Timberlake.
Aha.
Quincy Timberlake Zuma. Sikia tu hiyo jina jo.
Eh.
So Quincy Timberlake ndio, lakini sasa Quincy, mi the reason nilifanyaga nikasema HELLON amemes nani?
Ehe. Aha.
Amemes Esther ni juu HELLON ndiye alifanya Quincy akapata na Esther.
Arunga. Mhm.
Otherwise there is no world where those two would have met according to mimi.
Oh. Hawangepatana. Aha.
Sinio nasema Apostle nini kuza naifungua I can't load. Maybe they've
Labda
They maybe wali delete.
one day ago, eh?
walitoa.
Yes.
Umecheki. So why walisema hivyo?
Mm.
Walisema this guy has been accused of murder, and the funny thing is he's never been accused of murder. Quincy has been accused of murder and nani amekuwa accused of murder? Esther Arunga, si ndio?
Mhm. Mm.
Ama aiding.
Yeah.
But HELLON has never been accused of murder. So ungekuwa HELLON ungefanya nini?
Hapo nao ningehemeshana nao. So ige sasa wanchiki sasa ile media si tuna represent, kuna hiyo accountability.
Yeah.
Wacheki? Yani before kitu yote iachiliwe kwa umati, imepitiwa na kama watu watatu.
Yeah.
Wacheki? Yani hata kama ni vitu zinarun pale hivyo chini ya TV. Yani before hiyo kitu iandikwe kumepigwa simu kama 6. So tuandike. Yani kuna hiyo accountability. Yani hakuna time story yatoka nje ikae ni uongo ama una defame msee. So ikikamsa side nyingine guess wase ukimizana hizo kuvuta hizo maumati za kukimbilia yani utamu wa story, unacheki. So I guess hapo ndio genje, hapo ndio kuna hiyo friction.
Na nini ukiwa huo buda mwenyewe anaitwa Robert Arunga. Ukiwa Robert Arunga unaweza feel aje?
Kama watu wamekudedisha na uko still alive.
Siwezi taka pia kuuliwa mapema jo.
Hiyo ni defamation.
But see, kama mtu amekudedisha si defamation. I think defamation ni nani? Ni HELLON.
Hello, ne?
Defamation ile ya kuongea story ya iko juu ya msee.
But sasa watu wakikuua na bado uko alive. 'Cause I think mi hii article ilini affect na ile design ya ilifanya mi na feel nika ilifanya si wote tukakaa vibaya. Kuna mistakes waga understandable. Mi kuna mafalanisho na wakizusha hapa juu ya iko nini ati make mistake.
Yeah.
So utapata maybe tumesema kitu ina cost 150 na kumbe ina cost 120.
Na ni 280. Oh, yeah.
Unapata msee yuko in his feelings. That one I understand. But kudedisha mtu na haja unacheki?
Haja dai.
Ah, mi nasue tu.
Kuna hizo kusuna pia, kuna ile ya kugutuka, mnatoa apologies zenyu. Kuna sasa udu hivyo. Ni aje tulihata last time, huyu mzae bado wako, bulanda ilikuwa pande yetu. Kuna ile apology bila kuambiwa.
Yeah. But hiyo mzae, I think hata mzae mwenyewe hata mind more than ya HELLON. Ya HELLON I think ilifanya like kufanya msee ati he was, some people blame him for the murder.
Hiyo ni hiyo nao unachomea msee.
Like what? Alafu kwanza unajua unaibase on a conversation that I started. Inakuonyesha vile internet waga tricky. Unaanzisha kitu hivi. 'Cause mi kitu funny na hiyo the whole thing is when I retweeted it and I made that joke, ama I made that comment, I expected it to end there. The only reason it went far was 'cause HELLON alicomment. So juu HELLON mwenyewe alicomment kaa anacheka, nacheki, 'cause it was on a lighter note as much as 'cause I was like, this guy is singing like, inaonyesha nimempatia sifa.
Kabisa.
He's singing like we've forgotten ile kitu alifanya.
Yeah.
But now for you to take that article alafu useme that the person has been accused of murder, and they're like, buda jo, naipatia, alafu unafanya sasa inaanza kuwa serious design ile haikuwa inafaa kuwa, alafu ufanya msee amekaa vibaya.
Ukweli. Unaipatia another angle yani. Ukweli.
So nilifeel ni kama tuna need kuwa more responsible
True.
Yeah.
and
Pia kufanya pia ka research kidogo pia.
yeah.
Juu pia ukiwa mtu pia reckless utaishi kwa koti. Unaona?
Yeah.
Yeah, Google tu kidogo, si ndio?
Mazee soma kidogo mazee.
Google. Ndio maana siku hapa, hebu look it up. Naangalia.
Mazee, si kama sasa umeangalia nini unacheki
Yeah.
Yeah.
huo dem alikuwa anaongea stories za shule, mna confirm alikuwa anaongea juu ya nani?
Yeah.
Inakuwa ni fiti sana ka background data yani. Kama alikuwa msee mjanja angeingia kwa mtandao wa Google ni nani, unacheki.
'Cause me, that's the first thing nilifanya after aseme hivo. I actually googled, nika google like niliandika tu Esther Arunga father, 'cause nilikuwa najua like Buda Arunga kidedi, this is going to make news according
Ukweli.
Yeah.
to mimi. I feel like 'cause Kaskorong alikuwa, was he a judge or something? I don't know, but he's someone respected in Kenya.
Alikuwa mtu mbigi, mtu respected.
I don't know, but he I don't know, maybe hapo nimepoteza, but he's someone respected, eh? So nilikuwa na expect he make news. So the fact mi sijaisikia hivo, alafu pia I think for some time, Ian, eh? Kaskorong, for some time mi nimekuwa nikibongana na nani, Esther, sindio? Ah, not Esther, what's her name?
Abigail.
Abigail. So the fact mubongaga na yeye na alafu I think we are friends on Facebook, I'd have expected some sort of post amededicate to budake,
Ukweli.
Yes.
sindio? So kusikia hii story, I'm like, why are we doing this? I know you want to be the first to break something, yeah, but pia hapo ilinishtua, ikaonyesha vile misinformation waga.
Ukweli. Ukweli.
But especially if you're writing articles, just confirm.
Mazee jo, lazima ukuwe facts true yani. Huwezi guess. Huwezi guess na guess kifo si kitu ya kuguess bana.
Yeah, hapo. Alafu kusema mtu alikuwa accused of kifo pia si kitu ya kuguess.
Na zina pia kuwekelea msee pia alituma msee pia, you know.
Yeah. Especially mtu yuko alive, unafanya mtu anakaa vibaya jo.
Genje noma.
Yeah.